Kuna wakati wanadamu huwa tunajikuta tunavunjika moyo, tunakata tamaa. Mtu mmoja nikawa nazungumza naye kwa simu, ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukawa tunazungumza, akaniambia nimekata tamaa kabisa na sijisikii amani moyoni na sina hata nguvu za kuja kanisani. Nikamwambia hivi, wewe huwezi kuyapigania maisha yako. Ambaye anaweza akayapigania maisha yako ni Mungu peke yake. Na wakati ukiwa katika hali ya huzuni na kukata tamaa, alafu ukajifungia ndani peke yako ukakaa katika hiyo hali, utaumia sana. Nikamwambia jitie nguvu, njoo kanisani tumuombe Mungu. Na yule mpendwa alinielewa na kweli alikuja kanisani. Nachotaka nikwambie ni nini? Watu wengi wanapokuwa katika hali ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, wengine hujikuta wamefanya maamuzi ambayo sio mazuri. Wengine hufanya maamuzi ya kujinyonga au kujitoa uhai na kadhalika, kwa kudhani labda hiyo ndio itakuwa suluhisho. Wengine huamua kunywa pombe kwa kudhani kwamba kwa kufanya hivyo watakuwa wamepata suluhisho. Lakini nikwambie, huwezi kuyapambania maisha yako, huwezi kuyapigania maisha yako. Yako mambo ambayo huwa yanatuzidi nguvu kama wanadamu. Na Mungu amesema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na Mungu anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, maana ni yeye anayejishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hivyo ndugu yangu, wakati ukiwa katika hali ya huzuni, wakati unaona umekata tamaa, usijifungie ndani peke yako ukasongwa na mawazo. Pata nafasi ya kumkaribia Mungu. Mwambie Mungu vile ambavyo unajisikia. Toa mizigo yako yote kwa Mungu. Na Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia, atakutia nguvu. Biblia inatuambia wakati fulani Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Na Yesu aliposema hivyo akawaambia wanafunzi wake, twendeni tukaombe. Na wakaenda mahali fulani, Yesu akawaambia ketini hapa muda niombapo. Na Yesu akaanza kumuomba Mungu. Anamuomba Baba Mungu. Na Biblia inasema wakati Yesu akiendelea na maombi, malaika alitoka mbinguni akaja kumtia nguvu. Sasa hicho ni kitu ukichukua ujifunze kwamba unapokuwa katika hali ya huzuni, umekata tamaa, usijitese kwa msongo wa mawazo, usijitese kwa kulia ukajifungia ndani unalia. Pata nafasi ya kumkaribia Mungu akusaidie, kwa sababu ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu ambaye anaweza akatubebea mizigo yetu.